Wow. Hii ndo Pazia TV.
Yeah, ndio yenyewe.
Inarusha maudhui yanayosaidia jamii.
Wow, yes.
Inasaidia vijana kama sisi, wazee, haichagui rika.
Kabisa.
Na ndio maana tunaipenda TV hii ya Pazia TV.
Kabisa.
Hata wewe unayetutazama, tazama Pazia TV.
TV.
Zake zimepata bahati ya kusikilizwa na Watanzania wengi na ambao sio Watanzania, na amekuwa akimtumikia Mungu kwa miaka 5 na zaidi. Jina lake si geni sana kwenye masikio ya Watanzania na watu ambao si Watanzania. Angel Benard ndio jina lake, na leo ametukutanisha hapa kwenye ukumbi huu wa Mbezi Garden, Dar es Salaam nchini Tanzania, kwenye ibada ambayo ameandaa yeye kwa kushirikiana na watumishi wengine wa Mungu ambayo wameipa jina la Homecoming. Dada Angel Benard, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Ni njema kabisa.
Tumemaliza ibada, unajisikiaje?
Kunyenyekea mno mno, nimekuwa overwhelmed na upendo wa watu, lakini na timu nzima ambayo tumefanya nayo huduma. Hawa ni wawakilishi tu, lakini namshukuru Mungu sana.
Yes, swali moja kabla sijasahau, moja kati ya nyimbo zako ziliweza kurudiwa tena na mwimbaji ambaye si wa gospel anayefahamika kwa jina la Nandy. Ulipopata taarifa ya kwamba atarudia tena wimbo wako au ulipopata taarifa ya kwamba ameshafanya na ulipoisikia, ulijisikiaje na nini ambalo unao la kuzungumza kwa watu ambao wangetamani kurudia nyimbo zako, wawe wanamtumikia Mungu kwa maana wanafanya gospel au hawafanyi gospel?
Nilifurahi kwa sababu yeye aliweza kuwafikia watu ambao yamkini mimi nisingeweza kuwafikia, hawaji kanisani, hawafuatilii gospel. Kwa hiyo alipofanya ule ujumbe uliweza kuwafikia watu wa namna zote, na hiyo ndio Injili, habari njema kwa watu wote. So it was good, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo kwa watu wengine au wanamuziki wengine ambao wangetamani kurudia nyimbo zako, wawe wanafanya gospel au hawafanyi gospel, kwako wewe ni sawa?
Mungu akiwaongoza kufanya, wafanye, wazifikishe huko ambako mimi siwezi kufika.
Yes, umeshamaliza ibada hii ya Toda, if I'm right, yes, I'm not mistaken. Nini ambacho unacho kwa miezi mengine ambayo imebakia kumaliza 2024 au plani zako baada ya ibada hii ni nini?
Kwanza tuna kazi kubwa ya kuhakikisha project imekaa vizuri. This is the music director. Ana mpango wa kutudrill kweli kweli kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
Kwenye drill hapa.
Anatunyosha. Yeah, so kuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha inapotoka inatoka kiusahihi, lakini pia tuna maandalizi ya album mengine ambayo yanaanza tu wiki ijayo, so watu wakae mkao wa kumsikia Mungu.
Yes, umekuwa ukimtumikia Mungu kwa miaka 5 na zaidi au 10 na zaidi. Watanzania wanatamani kujua, tell us about something that happened to you in your ministry that we also as your audience or your family even be privy to know about.
Today was not normal. Nafikiri hicho for me hicho ni kikubwa sana. Hii ilikuwa ni experience ya kwanza live recording. Namshukuru Mungu nimekuwa na timu ya watu ambao wana experience, watumishi wa Mungu ambao wameshafanya vitu kama hivi. So for me leo ni milestone kubwa sana. Yeah, imekuwa experience very humbling. Yeah.
Yes, Kaka Masanja.
Yes.
Umekuwa ukimshuhudia Angel Benard kwenye transition ya huko. Sisi tunaweza tukawa ni vijana wadogo, lakini unaweza kuwa ni mkubwa kutuzidi sisi, ni mkubwa, yes. Umemuona Angel Benard kwa miaka yote hiyo mpaka sasa. Na leo amefanya live recording, ibada. Nini ambacho unacho kuzungumza kwenye hii transition ya miaka yote ambayo amekuwa akimtumikia Mungu?
Kuna mtu aliniuliza swali kabla nikamwambia ukimheshimu Mungu afu ukaheshimu alichokupa Mungu huwezi kuchuja. Problem kubwa ambayo inakuwepo kwamba inawezekana unamheshimu Mungu lakini alichokupa hujakiheshimu. Hiyo ni tatizo. Angel amemheshimu Mungu na ameheshimu alichopewa. Hatuku expect, mimi nilivyoanza mazoezi na yeye nikajua labda tutasumbuana sana kwenye mazoezi, but she was perfect kwa sababu ameheshimu Mungu alichokiweka ndani yake. Kwa hiyo tangu nimeanza kumfahamu, kwa kweli ni siku nyingi, ni zaidi ya miaka 10 unayosema. Nafikiri ni 15 years Plus 15 years plus.
Plus.
Nakumbuka tulikuwa tunafanya mazoezi kipindi fulani Vingunguti. Mimi hivi nilivyo, ufikiria kilo nizo nazo unaondoa 30. Sasa unaweza ukaimagine tulikuwaje zamani sana kwa kweli.
Hicho yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemfahamu siku nyingi na ile quality yake haiondoki. Lakini it's not about quality. Mimi of course na watu wanaweza kusema sometimes wanaweza nisiongee spiritually sana nikaongea professionally sana kwa sababu ya kule niliko, lakini mtu ambaye anajiupdate kulingana na wakati ndio mtu ambaye anaendana na usahihi wa professional yake. Kwa hiyo Angel amejiupdate, anaendana na wakati ambao unatakiwa kuwepo kiuimbaji. At the same times kuna anointing fulani hivi, kuna kiwese kilikuwepo, yani kwa kweli unajikaza. Unajua unapopiga kinanda unatakiwa ujikaze, kwa sababu ukizama unaweza kushangaa unapotea yani. Sasa fikiria yani, sasa ndio hivyo yani, ikawa basi. Sasa kwa mambo kama hayo kwa kweli yanatu, of course tuna cha kujifunza kama waimbaji, kama mimi kama MD wa hii project nimegain another experience kwamba kumbe na mimi napaswa kuheshimu kile ambacho Mungu kanipa kama huyu, ili last longer kwenye game. Respect kile ambacho Mungu amekupa. Usifanye tu huduma, kiheshimu kwanza, afu shuka chini, nyenyekea. Huyu mtu mnyenyekevu, mnyenyekevu mpaka anakera.
Kawese kalikuwepo. Ndio kaka.
Yaani nyenyekea mpaka anakera sasa, yani unakereka kwa unyenyekevu. Sasa unaona hiyo ni level nyingine pia ya utumishi. So ile mtu anakuja, oh, nataka nirekodi mwanangu, utakuwa music director. Vipi Kiingereza kingi, vitu kama hivyo.
Lakini kwake haikuwa hivyo.
Kwake haikuwa hivyo, alikuwa anaongea Kiswahili pamoja kwamba ametoka Marekani.
Yeah.
Alikuwa anaongea Kiswahili, kwa hiyo yeah. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Yeah, ni kweli.
Yeah, kwa kweli ninasema tu hivyo, it's like uta, lakini nime enjoy kufanya kazi na Angel Benard kwa sababu ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Imekuwa ni very great experience. Tumekuwa na maandalizi ya muda mfupi. Kwa hiyo watu walikuwa na hofu kwamba hivi event itafanyika itakuwaje? Lakini trust me, mimi nilimtoa hofu nikamwambia tunafanya hizo nyimbo 10 zote kwa ubora. Nafikiri umeweza kuona tu.
Tumekuwa ni mashahidi wa kile kilichotokea.
Wakati mwingine kazi za haraka haraka zinakuwa tamu kuliko za maandalizi ya muda mrefu.
Ya miezi mitatu.
Sababu akili zinakuwa tu tumefocus. Watu wote walikuwa wana focus kufanya kile ambacho tulipaswa kufanya.
Yes, asante sana Kaka Elia. Umekuwa ni mtu ambaye umekuwepo leo kwenye hii ibada kama mtumishi wa Mungu, lakini nina imani kwamba hata wewe umekuwa ukimsikiliza Angel Benard kwa miaka kadhaa huko nyuma, na leo imempendeza Mungu kwamba umeweza kuhudumu kwenye stage ambayo na yeye pia amehudumu. Nini ambacho unacho kuzungumza kuhusu miaka yote ya Angel Benard mpaka sasa hivi?
Kwanza ni neema, alafu ni upendeleo mkubwa kuhudumu pamoja na dada Angel. Yaani nilikuwa kijijini huko. Unajua Dar es Salaam ndio mjini eh. Sasa kijijini kwetu kipindi zamani tumejifunza kupitia nyimbo nyingi sana za Angel. Na nilikuwa namshukuru Mungu sana hichi kitu kitokea. Na leo kimetokea hii, nadhani ni message tu kwake kwamba kuna roho za watu zinamtaka hapa Tanzania tu atulie. So ni maombi yetu, nadhani hili ni ombi la watu wengi pia, hata kama sio wengi basi mimi aje atulie, atulie. Kile anachofanya huko basi Mungu amuelekeze, lakini aje. We need her. Tunatambua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Tulijifunza kupitia hicho na tutaendelea kujifunza. So watu waliokuja nadhani wameshuhudia, wameona yani kabisa kwamba Mungu amwachi mja wake.
Mashahidi. Yeah.
No matter what. Sijui watu walikuwa wana expect nini, lakini watu wamejionea kile ambacho Mungu anaweza kufanya na watumishi wake. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu kaka Jonathan Dali, tumemaliza ibada ambayo ulikuwa mmoja kati ya watu ambao wameplay part kuisimamia mpaka imekamilika. Ingawa kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini tumshukuru Mungu tumeshamaliza. Nini ambacho unachokuambia Watanzania ambao walifika hapa na walikaa mpaka ibada kuisha?
Kwanza Mungu awabariki sana kwa sababu kufika ni jambo moja, kukaa ni jambo la pili, na kukaa mpaka mwisho ni jambo jingine tofauti. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na waendelee na moyo huo wa kujitoa, lakini sio tu kujitoa kwa mtu, lakini kujitoa kwa Mungu, kwa sababu unapokaa maana unakaa uweponi mwa Mungu.
Yeah.
Kwa Mungu aendelee kuwabariki. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Kaka Kefa. Am I right?
Yes.
Pronouncing your name?
Kefa. Hivyo.
Kefa. Yes, umeshiriki kwenye maandalizi ya ibada hii ya homecoming ya dada Angel Benard kama moja kati ya musician kwenye ibada hii. Nini ambacho unaweza kuzungumza tukienda kwenye engo ya muziki?
Kwenye engo ya muziki kwanza mimi nimefurahi sana kuminister with my sister ambaye nimekuwa nikimsikiliza kwa muda mrefu, nikifurahia huduma yake, na cha pili zaidi kikubwa, this is the very first project ya kufanya na mentor wangu outside Neema Gospel, ambapo tumekuwa tukifanya almost kila siku. Kwa mimi imekuwa ni milestone nyingine ambayo nimeifurahia sana.
Yes. Kwa ministers ambao wanataka kufanya ibada, nini ya kitu cha kuzingatia haswa inapokuja kwenye maandalizi ya ibada hizi za live recording?
Kikubwa zaidi uwe na focus na kile ambacho unakiona wewe. Yaani usikurupuke. Make sure you have a full picture ya kitu unachokitaka. Hiyo itakusaidia sana kufocus kufikia lengo lako.
2024 inakaribia mwishoni, tuko mwezi wa 8 hivi sasa, miezi kadhaa tu imebakia kumaliza mwaka, na 2022, 23, 24 imekuwa ni miaka ambayo watumishi wengi wa Mungu wanafanya ibada za live recording. Nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na transition na namna ambavyo ibada zilikuwa zinaandaliwa kabla na hivi sasa zinavyoandaliwa?
Nafikiri tuna grow kwa kiwango kikubwa sana. Yaani recording za miaka iliyopita na sasa hivi yani ukizilinganisha haziwezi kuwa sawa. Nafikiri tujitahidi zaidi kujifunza kwa wenzetu waliotuzidi ili tuandae ibada ambazo ziko kwenye standard. Yaani mtu akiona recording yako aseme kweli this is a live recording. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amin.
Amina, asante.